Maambukizi ya virusi vya ukimwi ni ugonjwa ambao huwakuta watu wengi, huku vijana wakiwa ni wahanga katika hili. Hapa anajitokeza kijana ambaye anatafuta elimu kwa kina juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na kuwaelimisha wengine ili waelimike. Mimi ni Michelle Caesar. Je, aliona kuna umuhimu kiasi gani kwa kijana kupata elimu hii? Fuatana nami.
Hai, mambo.
Mambo poa.
Karibu.
Asante.
Mzima.
Za hapa.
Nzuri, sie. Niliona vijana wanahitaji elimu ya kutosha kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi. Elimu inatolewa lakini bado sio kwa namna ile ambayo vijana tunahitaji. Ndio maana nikaingia kwenye mapambano haya ya kutoa elimu kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi hususani kwa vijana.
Elimu hii unayoitoa, vijana na kuelewa kweli na mapokeo yao yakoje?
Yes, wananielewa vizuri sana kwa sababu wote ni vijana na natumia njia nzuri kufikisha elimu kwa vijana wenzangu. Wapo ambao wanachukulia kama mtazamo chanya, ni kwamba wanahitaji elimu hiyo kama vile matumizi ya kinga, ila kwa wengine wanachukulia kama ni kitu cha aibu kwa sababu tunataja matumizi ya kinga na vitu vingine kama vile hawafanyi, lakini elimu wanaipokea. Kuna mauzi tu machache machache ambayo huwa ni ya kawaida tu. Kuna muda mtu anaweza akauliza maswali kuhusisha maisha yako wewe binafsi. Hicho ndio cha kawaida. Kingine labda jamii kukuchukulia labda ni mtu tofauti kwa sababu unasisitiza sana matumizi ya kinga, mtu akakuona, yani kuna namna anakuchukulia kulingana na mitazamo tofauti tofauti alionayo. Lakini hakuna changamoto kubwa sana ambayo inanizuia au itanizuia kuendelea na hii shughuli ambayo ninaifanya.
Kuwafikia vijana na hata kukuelewa kwa elimu unayoitoa si rahisi kwa baadhi yao, kama ulivyoniambia hapo awali. Sasa Leticia, unatumia njia gani kuwapata vijana hao na kuwafikishia elimu hii?
Natumia mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, kwenye makundi sogezi mbalimbali ya WhatsApp, ya vyuoni na mengine ambao wanapatikana vijana. Vile vile natumia akaunti yangu ya Instagram kutoa elimu na vijana, elimu inawafikia. Familia na marafiki wanaonizunguka wana mchango mkubwa sana, hasa kunitia moyo na kukubali kile ambacho nakifanya. So wananisapoti kuona ni kitu ambacho ni kizuri kama kijana kufanya. Vile vile kwa marafiki zangu wanani encourage sana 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 sana. Yaani kila siku nazidi kupata moyo wa kufanya hichi kitu na ninaona kwamba kitu ninachofanya ni sahihi.
Ushirikiano mkubwa anaopata katika familia yake na watu wanaomzunguka. Nami natamani nikutane na familia yake pamoja na rafiki zake, na kwao haswa nataka kujua nafasi yao ni ipi ili Leticia atimize malengo yake. Je, Leticia, unaweza kunikutanisha nao?
Yes.
Nafasi yangu katika kumwezesha Leticia Richard azidi kuendelea kutoa elimu dhidi ya virusi vya ukimwi ni kumsaidia pale ambako unakuta anahitaji kutoa elimu hii katika sehemu mbalimbali ikiwemo vyuo vikuu na shule mbalimbali au katika jamii. Pale anapozidiwa huwa ninajitolea kumsaidia, kumpa support. Kuna muda mwingine inahitaji usaidiwe kama kumsaidia kutoa ushauri, kumwezesha pale anaposhindwa.
Matarajio yangu ni kufikia mwaka 2030 tusiwe na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, kwa sababu tuna imani vijana wanaelewa na watu wote wanaelewa kuhusiana na elimu hii. Hivyo elimu hii tunayoitoa wakizidi kuitumia zaidi, hatutakuwa na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Vile vile matarajio yangu tuwe na afya bora, sababu na imani vijana ndio vijana wa sasa hata wa baadaye, yani ndio msingi bora wa taifa letu.
Matarajio makubwa ya Leticia ni kuona kwamba kutakuwa hakuna maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi pale ifikapo 2030, na huu ni ujumbe kutoka kwake. Afya ni mtaji na ni jukumu la kila kijana kuilinda afya yako. Je, unafanya hivyo? Mimi ni Michelle Caesar. Kwa heri.